Sasa hapo unaweza ukajiuliza kwamba Whozu kapata uchizi baada ya kuachana na Wema ama ni nini? Kwa sababu Juma Lokole anamuuliza maswali, maswali ya Juma Lokole yanatoka kaskazini, lakini majibu ya Whozu yanakwenda mashariki. Juma Lokole akiuliza swali likienda mashariki, basi majibu ya Whozu yanakwenda kaskazini. Ona hapa, sikia mwenyewe.
Whozu Chibaba. Mambo vipi?
Juma inakuaje?
Shwari Whozu, uko poa?
Ai bana, niko poa ndugu yangu, niambie ndugu yangu.
Fresh pande zipi mkubwa?
Nipo nyumbani, nimetoka ofisini.
Ah, na mvua hizi kweli lazima utulie nyumbani. Sasa sijui ndugu yangu nikute mjane wa taifa, sijui nikute yatima adeki, yaani sijui nikute jina gani ambalo litajitosheleza kwangu. Kwanza pole kwa matatizo.
Hamna, unajua katika biashara vitu huwa vinakuwa vinaingiliana. Misimu hii msimu ni tofauti na misimu ya kwanza.
He?
Mara mwisho tulipokuwa tumeenda China, hata wewe unakumbuka ulikuwa umekuja China, sema kulikuwa kuna changamoto ya kutuma mizigo eh.
He? Kwa hiyo wewe na Wema mko mnafanya biashara?
Ah, wewe mzigo wako ulikuwa umeagiza simu sawa na mzigo ambao umesawa alioagiza ule kamanda mzee mkavu. Yote mizigo ilitufikia, lakini pia imechelewa tu kufika ndugu yangu, tusamehe
We Whozu umechanganyikiwa.
kweli.
Haya ndo mambo ya kuchanganyikiwa, kuachika hayo. Haya, mtu anauliza swala la Wema, mtu anasema chipsi za Shirima.
Nikupitia tende kwa mzee Shirima tukale hizo chips au unasemaje Juma?
Huyu kashapoteza network wewe jamani, Wema msamee huyu kaka.
Chips chips zile chips zile hatari, zina ndimu zina nini, wala hatari mishikaki yako unachukulia poa.
He? Kwa sasa hivi upo na Rudiva.
Hiyo mishikaki ambayo ukiweka pilipili mwisho wa siku pilipili inakuwa kali.
Astaghfirullah.
Wewe usiwaze kuhusiana na vitu hivyo hivyo, mwisho wa siku ndio hivyo hivyo, barafu inaweza ikawa sawa.
Wema kabila hii. Kwani?